Walikuwa wapi mpaka imefika miaka 5? Walikuwa wapi? Ndicho kinachotuumiza sana, mpaka imefika 5 ndio wanasema sisi tulipe. Ndicho hapo mgogoro wetu mkubwa uko hapo.
Kutoka JTV. Subscribe.
Wilaya yetu ni shamba la bibi. Watu wanapiga sana hapa. Kuna watumishi wa serikali wanataka wamshike mkurugenzi, wamshike DC. Huo ndio ukweli.
Vibanda hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, havina mkataba na halmashauri. Yaani hapa hakuna mkataba wa aina yoyote. Kwa hiyo tunajiishia kiholela. Halmashauri inasema imempangisha mfanyabiashara, hakuna mkataba wa aina yoyote. Ila sisi tumezoea kulipa shilingi 10,000 kwa 15,000 na 5,000.
Kutoka JTV. Subscribe.
Naomba tutoe vyeo, tutoe elimu, tuweke ubinadamu, tutafika mwafaka, tusiwafaidishe watu. Yaani mimi ya kwangu, unalishwa matango pori na wasomi wako, wataalamu wako, chonganishi unaoendelea, na mwisho wa siku kama tunarekodi hapa, kuna sitofahamu itatokea. Wengine tutafuta sisi na polisi, jua wanaweza kukamatwa, zewe inayotokea na liwe. Sawa, ukweli tuuseme.
Kutoka JTV. Subscribe.
Wapendwa, tunakufa tunalia. Tunalia. Nyanya ninajumua kandoo kadogo. Shilingi 20,000 kandoo kadogo, nyanya zimepanda bei. Halafu hizo za nyanya nauza kwa wiki mara mbili. Halafu serikali hiyo hiyo inakuja kunifungia. Nyanya mtaji nitaupata tena jamani? Jibu ni hapana. Samia ananidai, CRDB ananidai, kikoba kinanidai, maana mwanamke bila kikoba hatujengi, maisha hayaendi. Kwa kweli tunaomba ujio wenu, asanteni kwa kuja. Kwanza cha kwanza mimi nimefurahi sana kuonekana mmekuja. Kilio chetu kilikuwa mje mtusikilize. Kila siku tunalia, tunachoka. Kila siku tunalia jamani. Shida yetu wauza nyanya, sijui nipige magoti mnielewe. Naomba nipige magoti au nigalegale kwenye tope. Yaani siku ya leo naomba niseme. Kuna siku niliomba namba ya Hasunga mimi nimfuate nikamlilia ofisini kwake. Napewa namba na yule baba, naambiwa kesho amekufa. Nilitamani kufa. Ili anipeleke kwa Hasunga nikalie kero zangu nilizonazo nyingi. Kwa kweli wewe mkuu wa wilaya, tunakufa wanawake hivyo hawa tunakufa. Nyanya hatuuzi. Minada iko kwa wiki mara 4. Ukichanganya na Iboya ni kila siku hatuuzi. Tunaomba tu utusikilize, tunakufa, tunakufa. Wakina mama bizalio bleki hatuna. Wamekuja na watoto tuliozaa bleki hawana. Wajukuu tumejaza ndani, wajukuu na madeni juu. Tunakufa, tupunguzieni minada, tunakufa. Tunakufa mkuu wa wilaya ujue tunakufa. Minada kwa wiki mara 4, Iboya tuna kila siku Iboya minada. Halafu wamekuja wa mizani mkuu wa wilaya. Mimi nina mizani nakandamizwa. Lakini ukienda mnadani hawatumii mizani. Mimi nikitumia mizani ile ya mishale pingu. Lakini wa mnadani mishale mizani zile za mishale zimejaa. Hawajawahi kwenda na wanafanya biashara sana. Nikijumua karoti za 2000 nauza. Mauzo yangu mimi ni Jumatatu na Jumapili kwa wiki. Jumanne mlo, Ijumaa mlo, Jumatano vuao. Hivi saizi wako mnadani kule. Jumamosi vuao. Sina siku ya kuuza. Tunaombeni mtusaidie juu ya hili. Wananchi tunalia. Mama Samia anajua uchungu wa leba. Tunaua watoto. Sasa hivi hatuna watoto, tunaua wajukuu. Wajukuu wamejaa. Bleki hatuna za watoto. Tunaombeni mtusaidie, tunakufa. Nimesema kuna siku niliomba namba ya simu ya Hasunga, mimi nimfuate nikamlilia private. Lakini yule baba bahati mbaya kabla hajanipeleka akasikia amekufa. Nililia siri siri, sijaimwambia mtu. Tunakufa.
Naomba tutoe vyeo, tutoe elimu, tuweke ubinadamu, tutafika mwafaka, tusiwafaidishe watu. Yaani mimi ya kwangu, Mheshimiwa, baada ya kufika hapa, mimi nikuombe tu, unalishwa matango pori na wasomi wako, wataalamu wako. Mimi nikuombe Mheshimiwa, zunguka hivi vibanda, zunguka hivi vibanda, angalia maeneo ya soko lako jinsi yalivyo. Wananchi wanachokililia kina uhalisia. Wafanyabiashara hawa wana bidhaa, wateja hamna. Ndio maana watu wanakimbia. Haya madeni ya 2021, 2022.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, serikali ni ya kwetu, tunaipenda. Yaani humu ndani tuna watu wa tofauti tofauti. Fanya research mwenyewe, simama mwenyewe, fanya kazi, tetea nafasi yako wewe kama wewe baba. Yaani wewe kama wewe. Mimi ninachoamini hapa kuna uchonganishi unaoendelea na mwisho wa siku kama zinaturekodi hapa kuna sitofahamu itatokea. Wengine tutafuta sisi na polisi, sijui wanaweza kukamatwa, the way inayotokea na liwe. Sawa? Ukweli tuuseme. Mimi nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niko hapa. Mimi nikuombe tu, uko na wataalamu wako hapa. Kama kuna maamuzi ambayo mmekuja nayo mkaona hayawezi kukidhi matakwa ya wananchi, ni ushauri wa bure. Kaeni chini, mrudi nyuma, kwa kuwa umejionea wananchi wanachokizungumza na sio viongozi. Kuna kauli ambayo inaendelea sio nzuri. Tutawapa matatizo wale wa baba wa watu kwamba viongozi wanahamasisha mgomo soko la Ichenjezya, viongozi ndio wanaosababisha vibanda vifungwe. Hivi leo hii kabisa, pita kwenye vibanda hivyo vya nje, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, loki zilizosimama mle ni za serikali, sijui kama zinauzwa stationary au zinapatikana wapi. Ni za serikali, wamezipiga roki. Aliyefunga soko ni wataalamu wako au ni wananchi au viongozi wa soko? Mimi nasema hivi, waliofunga soko ni halmashauri.
Pishana sana ni ile ya kusema mimi nitoe kodi ya 21,000 na 22 na 23, na mimi hapa waliponiambia wameniambia ni 800,000, na hiyo 800,000 kuipata sina. Ndipo tunapogongana sana hapo kwamba sisi tunaomba, sisi tuko tayari kutoa hiyo hela 15,000. Ni kule kwamba tulipe madeni ya nyuma ambao hatukuhusika. Lakini wakati miaka hiyo mitano yote kama wale wazungukiaji walikuwa wapi mpaka imefika miaka mitano? Walikuwa wapi? Ndicho kinachotuumiza sana, mpaka imefika mitano ndio wanasema sisi tulipe. Ndicho hapo mgogoro wetu mkubwa uko hapo. Kwa sababu kama wale waliwabana, sisi tulioingia tusingepata shida, tuwezi kubeba mzigo wa mtu mwingine. La kwangu ndio hii.
Kwa kweli kutumia hizi nguvu hatuwezi kukusanya fedha za serikali. Nimeona hili soko tulivu. Kwanza hatuna mkataba. Tunatoa hizi fedha kwa kutuonyesha tuweze kutoa kodi za nini za serikali. Nachoomba kwamba sisi tulipo ni wahanga, tumefungiwa hata 100 hatuna mfukoni. Hatujauza. Tunaomba mtendee haki. Sisi tumekuja hapa kwa ajili sisi wafanyabiashara. Kwa mkisikia migogoro mfike. Sasa mpaka leo tujafungua siku ya tatu hii. Tutakula nini? Wengine tumeshakupata mikopo. Mimi baada ya CRB huko. Haya, takia kila baada ya wiki nilipe shilingi 50,000. Huo mkopo. Hasa sasa hivi mpaka siku tatu hizi. Sijajua hapa nyuma nitalipa nini. Kwa maisha nayoishi haya, tafisa Mtanzania kweli jamani. Naishi hapa kwa wenyewe. Yaani mama alipo kule juu anatusemea kila siku. Msifungie maduka. Sasa huko nashangaa halmashauri tena mlio tufungia. Kuna shida gani? Control number zipo za kulipia. Mtu letee hizo kama tulipi. Haya makaratasi haya nashaka nayo. Kuna watu mzee wanabadilisha magari kila siku. Sisi tunatembea na miguu kila siku. Wanafunzi wako nyumbani kule wanategemea baba toka shilingi 200 leo. Yaani hivi jana anafika mtoto nataka hela. Nipo huko nasubiria mtupe majibu tufungue. Wanatoa hela kale ulikouza jana au mwaka juzi unawapa watoto. Tutafika kweli. Na tulipe kodi hizo hizo. Tunachoomba tutumie control number ili tusiwasumbue. Hizi kodi za kulipa mabanda tutumie control number tulipe. Lakini haya makaratasi hizi haya mtu makaratasi ni wale ambao huko mtaani humo kulikamata mizigo ndio wanaolipia hayo. Lakini sisi huku tuwe na utaratibu wa serikali. Tulipe vizuri. Hizo hela mzee kama zinawafikia kwa tujui.
Kweli hii Tanzania, rais wetu kama anatusikia, mimi nafikiri sisi ni kusikilizana, kodi hatujakataa kulipa. Tulipe kufuatana na maelewano. Sasa amenifungia chakula, nyama za supu zimeharibika, wali watoto umeharibika. Mimi nina mkopo wa Mama Samia, nadunduliza niuze utoto tu chakula. Tunachukua mikopo jamani, biashara hamna, nakopa mkopo nidundulize nidundulize nilipe ka mkopo ambako mama ametukomboa.
Alafu wananchi hawataki kutusikia, wamenifungia kibanda. Baada ya kunielewesha, mama unadaiwa shilingi kadhaa, inatakiwa ujitahidi ulipe. Mimi ningejieleza, jamani, saizi ni kifuku, lakini naomba mnipe miezi mingapi naweza nikalipa, kwa sababu tunafuatana, huku uuze ulipe kamkopo, huku ulipe ulishe watoto, huku ulipe na kibanda wamenifungia. Naomba jamani mtufikirie, kodi hatujakataa kulipa, tunalipa, ila kile kero yetu ni ile ya kufungiwa kibanda. Wanyama wananidai nyama, wa mchele anadai wali huko ndani. Ndio hiyo kero yetu. Hatuwezi tukakataa kulipa, tulipe, lakini nisifungiwe kibanda. Vitu vimeoza, limeniuma.
Vibanda hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya havina mkataba na halmashauri. Yaani hapa hakuna mkataba wa aina yoyote. Kwa hiyo tunajiishia kiholela. Halmashauri inasema imempangisha mfanyabiashara, hakuna mkataba wa aina yeyote. Ila sisi tumezoea kulipa shilingi 10,000 kwa 15,000 na 5,000. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukishakuwa na mikataba ya hiyo ni rahisi kubanana. Unakuta kuna kama wenzangu walivyozungumza, kuna wamama wana wote tuseme ni machinga humu, hakuna mwenye mtaji. Tumekopa. Lakini unakuta mimi nimeenda kupanga. Jana nimesikiliza klipu mkuu wa wilaya, watu wanakudanganya huko nje, wanasema kuna mtu amempangisha mfanyabiashara shilingi 70,000. Hayupo. Yaani hapo amekumezesha sumu, haipo kabisa 100%. Hapa vibanda mtu amekupangisha zaidi, maana mimi nilikuwa ni mpangaji wa halmashauri. Amekupangisha imezidi sana. Hivi vya nje haizidi 20,000. Ina maana nakula pengine 5,000, 15,000 anapeleka serikalini. Kwa hiyo tukienda kwa kukurupuka hatutatatua tatizo. Mimi nilichokuwa nataka tuzungumze ni kwamba leo mimi naenda kupanga 2024 kibanda. Mimi nimemlipa yule aliyenipangisha ambaye ndo najua ni mmiliki. Unakuja kwenye kibanda changu ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ni marufuku kumfungia mfanyabiashara. Jamani, hilo tunalisikia. Kumfungia mfanyabiashara anaruhusiwa kukushitaki na kupeleka mahakamani, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio top kwenye nchi. Lakini lingine nimekuja jana, labda mwaka jana, unakuja kunipigia hesabu za 2021, mtaji mtu aliyoweka mle unasema alipe 700,000 au milioni. Fedha aliyoweka mle haizidi hata shilingi 300,000. Alafu unamwambia kwamba alipe milioni. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kinacho mimi ambacho ningeona serikali mkae na viongozi wa soko, mkae kama kikao. Tukienda kufanya kwa mkutano hivi, kila mtu ataenda na mzuka na mihemuko, hatutotatua tatizo. Nina imani umekuja kutusikiliza, lakini wangekupa feedback, huyu aliingia mwezi fulani, basi alipe kuanzia hapo kwenda mbele. Huyu kweli ameanza na kibanda, anadaiwa kuanzia 2021, kama mimi natakiwa nilipe kuanzia 2021 maana nilikuwepo, kalipa. Huyu ambaye ameingia jana alipe miezi miwili. Lengo ni kutatua kero za watu, kwa sababu tukisema mkuu wa wilaya hatukatai, tunawasisitiza sana watendaji wakakusanya fedha, lakini wanatumia nguvu kubwa ambao inasababisha sisi kama wananchi tunaenda kuichukua serikali na kuchukia Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho si sawa.
Ninachokuomba DC, sisi tunafahamu, sisi tumezaliwa Mbozi hii. Wilaya yetu ni shamba la bibi. Watu wanapiga sana hapa. Kuna watumishi wa serikali wanataka wamshike mkurugenzi, wamshike DC. Huo ndio ukweli. Hivi ni vyeo tu. Tupo hapa leo tumepata nafasi, lazima tuongee tu ukweli. Hizi nafasi hata mtu mwingine anaweza akapata. Nakuomba jambo ambalo nilifurahi jana ulivyotoa maagizo kwamba kuanzia leo watumie control number, wasitumie malisiti yale ya kihuni. Hilo nakupongeza sana DC wangu, unaubarikiwe sana. Kwa wafanyabiashara sasa ukiona mtu amekuja na biki na daftari ni tapeli kama tapeli wengine, mpe control number ili ulipe. Hata siku nyingine kama hujalipa, hata viongozi wako wa soko wasikutetee, onekane wewe unakingana na nini na halmashauri yako. Lakini swala la kulipa mapato hakuna DC mtu aliyokata. Wote tunaona wapo, hakuna mtu aliyokataa kulipa mapato.
Wameng'ang'ania mnada mpaka huo. Huo mnada haujakaa kisheria. Ukienda kwenye sheria ndogo za mji halmashauri, kitabu chao kimetungwa 2015. Magulio yote na minada yote vimeorodheshwa, lakini mnada wa Vwawa na Mlowo haupo. Huo mnada ulianza tarehe 10 mwezi wa 8 2000.
Lakini sheria imetungwa 2015 haupo. Hizo hela wanakusanya zinakwenda wapi? Huyo CAG anakaguaje hizo hela kwenye kitabu hakipo? Kama haziendi mifukoni kwa wale. Tunakuomba ili mji ukae vizuri, ili watumishi msipende kukimbilia mnadani, njoni kwenye masoko. Mnada uweni minada mjini ikae pembeni. Mnada ni kusogeza huduma, yani gulio kusogeza huduma kwa watu. Kwenyewe huduma haipo. Leo nyinyi mweweka katikati ya mji gulio. Kwa nini? Kwa sheria ipi? Na ndio maana hauko hata kwenye orodha ya sheria vitabu. Kwa sababu ni upigaji tu upo wawe. Watu tunakuomba mkuu wa wilaya ulione. Na naomba niite nije nielezee mnada ulianza na nani alileta na soko ilitengenezwa lini. Nina historia yote yote.
Nitoe masikitiko kwamba mimi mwenyewe kama diwani wa kata hii, haya mambo yanapojitokeza mara nyingi huwa sipati taarifa, kwa sababu kikanuni ya operation yote inayokuja kufanyika ndani ya eneo lako inatakiwa angalau hata ujue kwamba watu watatoka watakwenda kufanya operation sehemu fulani. Lakini jambo la pili, yako matatizo yalishajitokeza kabla kwenye soko hili na waliopatia ufumbuzi wa matatizo yale na mpaka maisha yakaendelea, utakuta mimi mwenyewe nisimamia vikao hivyo. Unaponiacha wakati fulani unaweza ukashindwa mara pa kuanzia na mwisho wa siku umtamalizia wapi? Mimi nikiliangalia tatizo lililodumu kwa muda wa siku 3, sidhani kama tungeweza kufika hapo. Nafahamu uhalisia. Kuna vibanda huko nje, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna watu wamevijenga, kuna vingine vilikuwa ni madampo, wamevijenga hata miaka miwili mitatu havina. Unapomwambia yule mtu ameingia leo utamdai kodi ya kuanzia mwaka 2021, hapo unaleta ugomvi. Unaleta ugomvi kwa sababu ili kutatua tatizo ni kusema kweli. Ukiwa mkweli siku zote mahara mtakapopata majibu ni kuanzia hapo. Hivi vibanda, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tangu vimejengwa kwa mikataba, na mikataba ya wajenzi na halmashauri ilishakufaga ni muda mrefu. Mikataba ilishakufa muda mrefu. Tulitegemea soko hili mtu aliyepo hapa apange moja kwa moja kwenye halmashauri, sio kwenda kupanga kwa mtu mwingine, kwa sababu ukienda kupanga kwa mtu mwingine unaweza kawa unachukua kodi kwako na haziwasilishi halmashauri, matokeo yako unakuja kufungiwa kibanda wewe, jambo ambalo linakuwa ni shida sana. Sasa haya mambo tusipoyaweka wazi, yani huyu mdudu ataendelea kututesa siku hadi siku. Leo lazima tuseme ukweli hapa kwamba hivi vibanda si mali ya wafanyabiashara, ni vibanda vya halmashauri. Na kama umepanga hiki kibanda wewe sasa uliyejiita kwamba ulikijenga, tulitegemea uwe ni mtu wa kwanza kujisalimisha kulipa kodi ili usifuatiliwe na ukaje ukakumbana na hii kazia. Leo tunapoenda kutoa kwa mfano mikataba, utamtambua nani kati ya yule anayefanya biashara na mtu yuko nyumbani anasema nishajenga kibanda, wakati tunajua kabisa kupitia vikao vyetu vya halmashauri vibanda vilisharudi halmashauri? Maana yake ni nini? Hakuna mikataba baina ya halmashauri na wapangaji. Na ni ukweli usiopingika kwamba kodi ikikusanywa kwa njia ya control number, hata wewe kwenye mfumo ukiwa pale utaona, lakini soko hili huwezi ukaona kwenye mfumo. Kwa kumekuwa na hiyo shida kwa muda mrefu. Mimi nina imani waziri mkuu alipokuja siku ile Mlowo, hawa watu tulikuwa nao, tuliwabeba, akatamka pale kwamba kama kuna mtu mnamdai ni vema mtatumia njia ya busara, mtu aendelee kufanya biashara, wakati huo kodi anaendelea kuwajibika nayo. Ni jambo ambalo hata kama tungekutana hapa sidhani kama lingekuwa na shida. Leo tunaambiwa tu madiwani wenu ndio wameagiza nguvu kubwa itumike. Si sawa. Si sawa. Sisi tunafanya kazi tukiamini kabisa kwamba tuna wataalamu watatumia weledi wao kuhakikisha sasa wana handle mazingira yote. Sisi halmashauri tunakusanya kodi, tunapata pesa tutakazopeleka maendeleo kwa watu. Lakini wakati huo na wao tuwajengee mazingira yatakao kuwa rafiki wao wafanye biashara wapate riziki na mambo mengine yaweze kwenda. Na imani hakuna mtu hapa amegoma kulipa kodi. Hakuna mtu aliyegoma kulipa kodi. Na mimi mwenyewe nishawaambia watendaji, kama kuna mtu atagoma kulipa kodi, huyo hatakiwi. Na kanuni ziko wazi. Mtu hajalipa kodi kwa muda wa miezi 3 mfululizo, automatically mkataba unakuwa umevunjika, tafuta mtu mwingine aingie kwenye kibanda. Sasa kuna vitu tunafanya ni uzembe sisi, alafu matokeo yake tunaanza kubambikizia watu matatizo. Mimi kwa nafasi yangu ni diwani na siku zote niko mkweli tu. Nitabaki kuona mwananchi kwa sababu moja kwa moja akikosea nampiga 100%. Lakini pia wajibu wake lazima atekeleze. Serikali haiwezi kujiendesha bila kutegemea kodi. Isipokuwa tuwe makini sisi wakusanyaji. Tusivamie, tuweke utaratibu utakao kuwa rafiki.
Na hilo ndio linasisitizwa na viongozi wote wa nchi kuhakikisha kwamba tunakusanya kodi katika mazingira ambayo tumeweka mahusiano baina ya sisi na wadau wanaotupa mapato.
Nimesikitika kidogo kitendo cha kuwafungia wananchi biashara zao ni kinyume na maelekezo ya serikali, nayo yajua. Lakini la pili, huwezi ukaenda ukafunga biashara kama ni ya nguo ina nafuu, lakini mtu anayeuza nyanya, anayeuza mikate, ukimfungia umemuua kibiashara. Sasa hii haijakaa sawa, haijakaa sawa. Kwa hiyo ni shauri, safari nyingine matatizo yoyote yatatuliwe mezani kwa kushauriana, kujadiliana. Huo ndio utaratibu. Lakini la tatu, swala la kodi ni ya wajibu wa kila mtu. Swala la kulipa kodi, iwe ni ya mapato, iwe ni kodi ya pango, iwe ni kodi ya aina gani, ni wajibu wa kila mwananchi na kila mfanyabiashara. Na unapolipa lazima ufuate taratibu za sheria, taratibu za nchi zilizowekwa namna ya kulipa kodi. Hapa kwetu hapa Ichenjezya hapajakaa sawa nilivyowasikiliza. Kama mnalipa mapato bila kupitia control number, hiyo tayari ni tatizo. Hiyo tayari ni tatizo kubwa. La pili, kama wananchi hamna mikataba, kama hakuna mikataba mlio saini kwamba mtakuwa mnalipa kodi hivi, mnafanya hivi, ukija kunidai ni kinyume na sheria. Ili tatizo lilikuwepo miaka ya nyuma, toka nimekuwa mbunge mwaka 2015 lilikuwepo hapo. Mara ya mwisho tuliongea mimi nikiwa Dodoma na mwenyekiti wa halmashauri na diwani, wakaja hapa ndio tukakubaliana baada ya kodi kupanda, mnakumbuka? Ndio tukakubaliana hizo 15,000 na elfu ngapi? 10. Sasa mimi nilitarajia, mimi nilichokuwa nakijua, mimi sio mtendaji, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Nilijua baada ya pale sasa mmesaini mikataba ya namna ya kulipa. Sasa kama hiyo mikataba hamkusaini ya namna ya kulipa hiyo, hayo makubaliano yalikuwa ya namna gani? Lingine sasa basi, kama kuna tatizo hilo linaonekana tayari ni tatizo kubwa, kwa sababu mikataba haipo. Uongo kweli? Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu yangu Mbega, ni mtendaji mzuri, mimi namwamini na ana washauri wazuri. Msiseme atalishwa matangapori, hapana, atashauriwa vizuri. Nachokiona mimi kwa leo, nachokiona mimi, kama nitawakosea wananchi mnisamee. Nachokiona mimi kwa leo, tunatakiwa biashara zetu zote zifunguliwe kwanza. Hilo la kwanza. La pili, tukae sasa mezani kuzungumza mkataba na namna ya kulipa hizi kodi kwenye control number. Hayo yakikaa vizuri, yoyote atakayekiuka hayo atakuwa amekiuka taratibu na sheria za nchi. Kwa sababu leo kama hakuna mkataba, unaniambia deni la mwaka 2021 hilo liko wapi? Maana mimi nitakuuliza, nitakwambia lete mkataba huo. Kama mkataba upo, kwa kweli inakuwa ni nguvu ambazo hazina maana.
Sasa basi nataka niseme, naomba tusikilizane. Yapo mambo ya kisera. Yapo mambo ya kisera.
Na wakati wafanyabiashara wanapewa hili eneo, tulikuwa na orodha yao. Sisi tunaelewana mpaka hapo, lakini tuna kumbukumbu za watu wote ambao tuliwapa vibanda kwenye maeneo haya. Wakati wanapewa haya maboma wamalizie, walikuwa na makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini makubaliano haya yanasema kuanzia mwaka 2018 kwa muda wa miaka mitatu mpaka 2021 watamalizia kukarabati yale maboma yaliyokuwa yako hapa na wataanza kufanya biashara. Ikifika mwaka 2021 wataanza kulipa kwa halmashauri. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Lakini tunaelewana? Kuanzia mwaka 21 zile gharama zako ulizozitumia kumalizia lile jengo au hicho chumba zinakuwa zimefanya nini? Zimeisha. Kwa hiyo kufikia mwaka 21 vinarudi kuwa mali ya halmashauri. Sisi tunaelewana mpaka? Na labda tuambiane ukweli, tusipindishe ukweli ulivyo. Sawa? Kwa hiyo kuanzia 21 vibanda vyote vilivyopo hapa vikawa ni mali ya halmashauri. Na makubaliano yaliyokuwepo ni kwamba ikifika mwaka 21 vitapaswa kulipiwa kodi. Wote wafanyabiashara watakuwa kuwa na vile vibanda, watahesabika kama ni wapangaji. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini kilichotokea nini kimetokea? Kilichotokea, kuna baadhi ya watu ambao hawakutekeleza matakwa ya mikataba yao ambao waliingia na serikali, ambao mikataba hiyo ilikuwa ni kumalizia ujenzi na kufanya biashara, urudishe hela yako baada ya miaka mitatu uanze kulipa serikalini. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini kwa hiyo sasa wapo wafanyabiashara ambao kuanzia mwaka 21 walianza kufanya biashara na wakaanza kulipa mapato halmashauri, wakaanza kulipa zile kodi za vile vyumba halmashauri, na tuna orodha ya watu ambao walikuwa wanalipa, na mpaka leo tuna orodha ya watu hapa wamekuja nao ambao walikuwa wakiendelea kulipa tangu mwaka 21. Changamoto iliyotokea mpaka kufikia hapa, kuna baadhi ya watu hawakukamilisha ukarabati wa vile vibanda, wakavitelekeza. Baada ya kuvitelekeza, mkataba wetu unasema ikifika 21 tunaanza kuhesabu unadaiwa, na vile vibanda vyote vina namba, na 21 vyote vikaingizwa kwenye mfumo. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana? Lakini ilipofika 21 vyote vikaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo deni linakuwa linasoma kwenye nini? Kwenye, sio mtu anaamua, ni makubaliano ya kimkataba. Ikifika 21 viingizwe kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa kilichotokea, Mheshimiwa Diwani amekisema, kuna watu ambao walikuwa wanawaaminisha wafanyabiashara kwamba vile vibanda ni mali yao mpaka leo. Kuna watu walijipa umiliki wa vile vibanda kwamba ni mali yao. Kwa hiyo kilichotokea sasa, anakuita, anafanya makubaliano yako yeye na yeye ya mdomo ya kwamba endelea, malizia, fanya biashara, utakuwa unanilipa. Kwa hiyo tuna taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanapokea fedha ambazo sio halali yao. Watu wanapokea fedha ambazo ni za serikali kuanzia mwaka 21. Kwa hiyo malalamiko mama zangu ni ya msingi, lakini sio ya msingi kwa sababu mlikuwa mnamlipa mtu ambaye sio mwenye vibanda vyake. Mlikuwa mnalipa watu ambao ni matapeli. Mlikuwa mnalipa watu ambao ni waongo. Mlikuwa mnalipa watu ambao ni wezi. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini niwaambie mimi sina kona kona, mimi nimenyooka. Anakwambia kibanda ni cha kwangu, utanilipa kila mwezi sijui 30,000 sijui 40,000, unaendelea kumlipa.
Deni linaendelea kusoma kwenye mfumo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anamuuliza, anakwambia mimi Mheshimiwa DC kila mwezi nalipa shilingi 40,000. Ndio maana nimeambia hatuji kwa kukurupuka, tunafuatilia kwanza kabla ya kuja. Kwa hiyo tuna taarifa za wafanyabiashara wote na waliokuwa wanapokea hizo fedha. Kwa hiyo yale ya kwamba tunapokea fedha mkononi, wanamlipa yule ambaye ni amempangisha, kwa sababu amemdanganya. Na unaweza ukamwamini kwa sababu si unamuona ndio alikuwa anaendelea kukaa pale kila siku. Lakini yeye mwenyewe anajua ukweli kwamba kibanda kile sio mali yake kuanzia mwaka 21. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema diwani namshukuru kwa sababu diwani amesema kabisa hivi vibanda kuanzia mwaka 21 vyote ni mali ya serikali. Kama kuna mtu ulikuwa unamlipa amekupiga, tuambiane tu ukweli. Kama kuna mtu amekwambia yeye ndio yuko Dar es Salaam na vibanda 9, anakutapeli. Vibanda ni mali ya serikali. Sasa kuanzia leo hapa niwaambie kabisa wazi kwamba vibanda vyote zaidi ya 200 na ngapi, vyote ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Hakuna mtu yoyote ambaye ana kibanda hapa. Kuanzia leo kila ambaye yupo kwenye kibanda anaendelea kuwa kwenye hicho kibanda na anaendelea kufanya biashara, na baada ya siku 14 hajajitokeza mwenye kibanda chake kulipa deni lake la nyuma, tunakupa mkataba wewe ndio ufanye biashara. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akaja kukubugudhi, mwambie nenda kwanza halmashauri kamalizane nao. Asitokee mtu yoyote akakubugudhi mpaka aje halmashauri tumalizane naye, kwa maana alipe deni letu la nyuma ndio ataendelea na biashara kwa hicho kibanda. Baada ya siku 14 kuisha hajajitokeza, tunakupa mkataba wewe unaendelea kulipa kodi, unaendelea kuwa mmiliki wa hicho kibanda kwa maisha yako yote. Tunaona mpaka hapo. Kuwafikishia salamu wale wote ambao wako huko ambao wanategemea kuishi kwa kodi zetu sisi za serikali ambazo mnakuwa mnawatumia nyinyi, waambie kwa biashara imefanya nini? Imekwisha.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.